Na mtangazaji mwenza kwa lugha ishara ni mwenzangu David Agondo. Washukiwa wawili wanaohusishwa na shambulio la uhalifu eneo la Manchester huko Ongata Rongai wamekamatwa huku polisi wakiendeleza uchunguzi kwenye tukio hilo. Hapo jana kanda ya CCTV ilibuka ikionyesha genge la watu watano wenye silaha zikiwemo bunduki wakimvamia mwanamke nyumbani. Anaarifu Brian Obuya kwa kina.
Wawili hao walinaswa baada ya kudaiwa kutumia maelezo ya mwathiriwa waliyemwibia nyumbani kwake usiku wa kuamkia jana. Kanda ya CCTV ilionyesha genge la watu watano waliomfuata mwanamke huyo nyumbani kwake mwendo wa saa 8 usiku, kuingia pamoja naye na kisha kuiba mali ya kima kisichojulikana kwa sasa pamoja na pesa taslim. Walijihami kwa bunduki aina ya AK47, bastola na panga katika kutekeleza uhalifu huo. Sasa wandani wetu kwenye uchunguzi huo wanasema wawili hao walikamatwa eneo la Kasarani baada ya kutoa shilingi 240,000 kutoka kwa duka la M-Pesa, zikiwa pesa zilizohamishwa kutoka kwa akaunti ya mwanamke huyo usiku wa shambulizi hilo hatari. Waliokamatwa ni pamoja na wakala wa duka la M-Pesa na jamaa aliyekwenda kutoa hela hizo baada ya kuelekezwa na mmoja wa wahalifu hao. Ila mkurugenzi wa mawasiliano katika idara ya polisi Bruno Shioso amekana na kutaja kama hadithi na porojo za mitandao kuwa afisa wa polisi alihusika. Bruno anasema kuwa wamewakamata na kuwatia mbaroni washukiwa hao na kwamba wanasaidia katika uchunguzi. Licha ya ripoti ya Bruno, wandani wetu wanasema kuwa majambazi hao walimlazimisha mwathiriwa kufichua maelezo yake ya benki yaliyowawezesha kuhamisha pesa hizo na kuzitoa kwenye akaunti ya M-Pesa huko Mwiki. Baadhi ya wapelelezi kutoka kitengo maalum kinachoendesha uchunguzi huo wanaamini kuwa ujambazi huo uliongozwa na afisa wa polisi aliye mbioni kwa sasa. Mahojiano na washukiwa yanaendelea katika makao makuu ya DCI huko Kiambu, huku tukiarifiwa kuwa washukiwa wanawapa polisi wakati mgumu. Brian Obuya, NTV.